Ni siku ya pili ya uchunguzi. Maafisa wa upelelezi wa jinai wanaendelea kujua kilichojiri katika shamba hili la ekari 800. Ni shamba linalomilikiwa na mhubiri matata Paul Mackenzie anayezuiliwa na polisi. Mahubiri yake kwa wafuasi wake wa kanisa la Good News International wafunge mpaka waage dunia kwa ajili ya kumwona Yesu yamesababisha misiba.
Siku za mwisho usihangaike akili yako ukikaa na kufikiria kwako wakati umeshiba sima. Amen.
Katika shamba hili kumekuwa na vijiji. Baadhi ya vijiji vilipewa majina ya Bethlehemu, Jerusalem, Judea, Kitiro na Galilaya. Vijiji hivi kwa sasa vimehamwa kufuatia uchunguzi wa polisi unaoendelea. Wafuasi wa Mackenzie wanadaiwa ndio walikuwa wakiishi katika vijiji hivyo. Afisa kutoka idara ya watoto kaunti ya Kilifi alikuwa miongoni mwa waliofika na amethibitisha kuwa baadhi ya makaburi huenda ni ya watoto. Wakati huo huo, watu watatu zaidi wameokolewa wakiwa katika hali mahututi. Hata hivyo, shughuli ya kufukua makaburi inatarajiwa kuanza kesho. Milia Kisienya, Runinga ya K24.